People are restrained.
Watu wamezuiliwa, watu wanapoteza thamani.
People lose value. Now, when you come to a church like this,
Ujapo katika kanisa la namna hii,
it is not by accident that you came.
si kwa ajali ya kwamba ama kubahatisha kwamba ulikuja.
God has brought you with a purpose.
Mungu kakuleta na kusudi,
And you have to realize that purpose.
na ni sharti ukatambue lile kusudi,
So that when you walk in that purpose,
ili wakati unatembea katika lile kusudi
it is fulfilled according to God's will.
linatimilika kulingana na mapenzi ya Mungu.
The purpose number one that God is looking for you
Kusudi la kwanza ambalo linafanya Mungu akutafute
is that you must have eternal life after everything has been done and said.
kwamba lazima uwe na uzima wa milele baada ya kila jambo kutimilika.
And that one begins by giving your life to Jesus.
Na hiyo inaanza kwa kutoa maisha yako kuyapeana kwa Mungu.
So you don't just keep coming to church like that.
Sasa hauendelei tu kuja kanisani hivyo.
God has not called us to be religious.
Mungu hajatuita tuwe watu wa udini.
He has called us to live a Christian life.
Ametuita tuishi maisha ya Kikristo.
Somebody say amen.
Mtu sema amina.
Now, let's look at tools for building church vision.
Acha tutazame ama tuangalie vifaa vya kujenga maono ya kanisa.
Yeah, every vision must be built.
Kila maono ni sharti yajengwe.
Every vision must be built.
Kila maono ni sharti yajengwe.
Tools for building church vision.
Vifaa vya kujenga maono ya kanisa.
Now, one thing that you ought to know
Kwa hivyo jambo moja ambalo ni sharti ulijue
is that as you came here,
ni kwamba wakati ulikuja hapa,
you came to be built, and also you came to build.
ulikuja kujengwa na pia nao ulikuja kujenga.
Think about it.
Tafakari hilo.
You came to be built,
Ulikuja hapa kujengwa
and you also came to build.
na pia ulikuja ili ujenge.
Now, that is just in a nutshell, but we can talk a lot of things about that.
Hilo ni jambo tu tunasema kiufupi, lakini ni mengi naweza sema kuhusu.
But the good thing is that as you build God's vision,
Na jambo zuri ni kwamba wakati unajenga maono ya Mungu
without knowing you are building yourself,
pasi na kujua kwamba nao unajijenga.
we say that you have to learn to take your small vision and sow it in a big vision.
Tulisema kwamba unastahili kuyachukua maono yako ambayo umeyapanda ukapande kwa yale maono makuu,
And when you plant it in a bigger vision,
na wakati unayapanda katika maono makuu
it becomes a ground, a good ground for yours to grow.
inafanyika msingi ama ardhi nzuri sana ya maono yako kukua.
So how do we build this church vision together?
Kwa hivyo tutajenga vipi maono haya ya kanisa pamoja?
Tool number one
Kifaa cha kwanza
is the tool of kingdom service.
ni kifaa cha huduma ya ufalme wa Mungu.
Is the tool of kingdom service.
Ni kifaa cha kuhudumu katika ufalme wa Mungu.
Kingdom service is a tool.
Huduma ya ufalme wa Mungu ni kifaa.
It blesses the kingdom
Inabariki ufalme
and also blesses you.
na pia inakubariki wewe.
Exodus 23:25.
Kutoka 23:25.
Bible says,
Biblia inasema,
can we read together?
tunaweza soma pamoja.
Okay, 3, read. Uh-huh. Uh-huh. Continue. Continue, brother.
Endelee, endelee.
Uh-huh. 3, go. Uh-huh. Wow. Let's just reach there. Now, the Bible says, and you shall serve the Lord your God,
Biblia inasema kwamba na utamtumikia Mungu Bwana Mungu wako
and he will bless your bread and your water.
na atabariki chakula chako na maji yako.
Now look at me, everybody.
Sasa nitazame kila mtu.
Bread and water
Mkate ama chakula na maji
is a symbol of life.
ni ishara ya uhai.
Where there is no bread and water,
Pasipo na chakula na maji watu huaga,
people die. People get emaciated.
watu hukondea.
And so he says, and you shall serve the Lord your God,
Na kwa hivyo anasema kwamba na utamtumikia Bwana Mungu wako,
and he will bless your bread and your water.
atabariki chakula chako na maji yako.
Now, service to God or kingdom service
Sasa kumtumikia Mungu ama kutumika katika ufalme wa Mungu si kuhubiri pekee.
is not preaching alone. The brother who is sweeping the church is serving God.
Yule kaka anayefagia kanisa naye anamtumikia Mungu.
The sister who is doing whatever right there is serving God.
Yule dada anayefanya chochote pale pia anamtumikia Mungu.
Anything that you do in the house of God, you are serving God.
Chochote unakifanya katika nyumba ya Mungu unamtumikia Mungu.
Every service to God, it is an investment in the spirit.
Kila huduma kwa Mungu ni hazina katika ama ni uwekezaji katika roho.
Say it again, my sister.
Ni uwekezaji katika roho.
Every service in the kingdom,
Kila huduma katika ufalme wa Mungu
it is an investment
ni uwekezaji katika ulimwengu wa kiroho.
in the spiritual realm. Why you find some people are like going nowhere,
Pale unapata kuna mtu ambaye hakuna mahali anakwenda,
they have gone to school, they have degrees here and there,
amesoma, ana shahada pale,
and they are not observing the kingdom service.
lakini hajazingatia huduma ya ufalme wa Mungu.
They have closed their lives to the progress of their lives.
Wamefungia maisha yao katika kule kufanikiwa kwa maisha.
And so everything that we do in the kingdom of God,
Na kwa hivyo kila kitu tunakifanya katika ufalme wa Mungu,
it is an investment.
huo ni uwekezaji tu.
Now, you will not say that I don't know what to do or I don't have what to do.
Hutapata kusema kwamba sijui cha kufanya wala sina cha kufanya.
Everybody has something to do in the house of God.
Kila mmoja ana jambo la kutekeleza katika nyumba ya Mungu.
Any talent that God has given you,
Kila talanta ambayo Mungu amekupa unaweza ileta katika nyumba ya Mungu.
you can bring it in the house of God. Remember, we are talking about tools to build church vision.
Kumbuka kwamba tunazungumzia vifaa vya kujenga maono ya ufalme wa Mungu.
Tool number one, kingdom service.
Na kifaa cha kwanza ni huduma ya ufalme wa Mungu.
It is not preaching alone.
Si kuhubiri tu pekee.
The sweepers, people who cook tea, people who build around, instrumentalists, praise and worship, the ushers, they are in kingdom service.
Anayefagia, wanaopika chai, wanaojenga, wale wenye vyombo, wanasifa na ibada, wale mabawabu ama mashemasi, wote wanahudumu katika ufalme wa Mungu.
Touch your neighbor and ask them, are you doing something in the house of God?
Guza jirani, muulize, je, unafanya kitu katika nyumba ya Mungu?
How did they look at you? If he looked at you badly, then there is a...
Walikuangaliaje? Iwapo alikuangalia vibaya, basi jua tu kuna jambo.
Okay, shift from there, touch the other one and ask, what are you doing in the house of God?
Haya, geukia mwingine, muulize, unafanya nini katika ufalme wa Mungu?
Hallelujah.
Amina.
Now, how do we serve in the kingdom?
Sasa je, katika ufalme wa Mungu tunatumika vipi?
We serve with our potentials.
Tunatumika na uweza wetu.
We serve with our gifts.
Tunatumika na vipawa vyetu.
We serve with our wealth.
Tunatumika na mali tulizo nazo.
We serve with our homes, with our families.
Tunatumika pamoja na maboma yetu na familia zetu.
When we have a fellowship in the home church,
Wakati tuna ushirika katika kanisa langu la kule nyumbani,
invite people in your house.
kule kwako, waalike watu ukiwa na ushirika nyumbani.
Serve God with your house.
Tumikia Mungu na nyumba yako.
Amen.
Amina.
When God gives you a car or a motorcycle,
Mungu anapokupa gari au pikipiki,
let that motorcycle or car serve God.
wacha ile pikipiki ama gari itumikie Mungu.
You will see how you will not struggle with it.
Utaona vile hutong'ang'ana nalo tena.
Somebody saying, I.
Mtu anasema ai.
We serve God with our potentials, with our families, with our wealth.
Tunatumikia Mungu na uwezo wetu na familia zetu na utajiri wetu.
The talent that God has given you.
Ile talanta ambayo Mungu amekukirimia.
Look here, if you are a teacher
Itazame iwapo wewe mwalimu
and we are struggling with having a Sunday school teacher,
na tunang'ang'ana kupata mwalimu wa Sunday school.
something is wrong somewhere.
Shida ipo mahali.
Everything that you give and surrender to God,
Kila kitu unachopeana na kuwasilisha kwa Mungu, yeye anakizidisha.
He multiplies. Thank you for those two amens. Let me say it this side now.
Asante kwa hizo amina mbili. Wacha niseme sasa huku.
Everything that you give to God, your talent, your everything, He multiplies.
Kila kitu unachompa Mungu, talanta yako, kila kitu chako, yeye anazidisha.
Sometimes it's because we have not been taught.
Wakati mwingine ni labda hatujafunzwa tu.
Why you come to church and you don't want people to know you.
Pale unakuja kanisani hutaki watu wakujue,
People even don't know where you are coming from.
hata hawajui unatoka wapi.
That is wrong.
Hilo ni jambo baya.
As you keep yourself alone,
Wakati unajiweka peke yako,
the enemy is planning to hit you hard.
adui naye anapanga kukushambulia vikali.
Lift up your hand and say, I will serve God.
Inua mkono wako, sema kwamba nitamtumikia Mungu.
Say it again, I will serve God. So we serve God with our potentials.
Kwa hivyo tunatumikia Mungu na uwezo wetu.
We serve God with our wealth.
Tunatumikia Mungu na utajiri wetu.
Anything that you give to God, He multiplies.
Kila kitu unachompa Mungu anakizidisha.
Now, how do we serve God with our potentials, with our wealth?
Je, tunatumikia Mungu vipi na uwezo wetu na utajiri wetu?
Number one, we serve God sacrificially.
Nambari ya kwanza, tunamtumikia Mungu kwa kujinyima.
You will never find time for God. You create time for God.
Hutowahi pata muda tu wa Mungu, wewe unautengeneza mwenyewe.
That's why if you're in praise team and it's the time of sacrifice and you need to cook for your children, organize, sacrifice.
Ndio maana iwapo uko katika kikundi cha wanasifa na ibada na ni wakati wa kuja kumtumikia Mungu, unafaa kuandalia watoto wako chakula, wewe utajinyima.
If you can inconvenience yourself because of God,
Iwapo unaweza ukajiweka katika nafasi ambayo unajinyima kwa sababu ya Mungu,
yeah, yes, God will inconvenience himself to bless you.
naye Mungu atajinyima ili akubariki.
Listen, there is a certain glory that comes upon brethren.
Upo utukufu fulani ambao huwajilia wapendwa,
The brethren that serve God and the brethren that don't serve God, it's not on them.
wale wapendwa ambao wanamtumikia Mungu, na wale wasiotumikia Mungu hawana ule utukufu.
Look, a young man, a young lady that has dedicated their lives to God,
Kijana wa kike ama wa kiume ambaye amejipeana kwa Mungu
they are not the same with those who are just loitering around.
hawapo sawa na wale wanaotembea kote kote kurandaranda tu.
And coming on Sunday alone cannot build you up.
Na kuja kanisani Jumapili pekee haiwezi kukujenga.
Did you say amen or I just... Did my ear hear?
Ulisema amina ama masikio yangu yalisikia?
So we serve God sacrificially.
Kwa hivyo tunamtumikia Mungu kwa kujinyima, kwa kujinyima, kwa kujinyima.
Sacrificially. Sacrificially. When you can inconvenience yourself because of God,
Wakati unaweza ukajinyima kwa sababu ya Mungu, naye atajinyima ili akubariki.
He will inconvenience himself to bless you. Look, when you come to a place like this,
Tazama, unapokuja kwa sehemu ama kanisa kama hili,
and maybe you came from another religion where people didn't care about church,
na labda ulitoka kwenye udini ambapo watu hawakujali sana masuala ya kanisa,
take your Christianity to the next level.
wewe sasa inua kiwango chako cha Ukristo hadi kingine.
So we serve God sacrificially.
Kwa hivyo tunamtumikia Mungu kwa kujinyima.
Number two, we serve God committedly.
Nambari ya pili, tunamtumikia Mungu kwa kujitolea.
You have to be committed.
Ni lazima uwe mtu wa kujitolea.
You see, something that you don't commit yourself to,
Kitu usijojitolea kwacho kinakuwa dhaifu,
you weaken it, and the results are flimsy. The results are, results are like nothing is happening.
na matokeo ni kana kwamba hamna kinachotokea.
A husband who commits himself to his family,
Yule mwanamume ambaye amejitolea kwa ajili ya familia yake, unaweza kuiona toka kwa watoto wake, anawapeleka shuleni, amejukumika.
you can see it through the children. He takes them to school. He is responsible. But a husband who is not committed to the family
Lakini mwanamume ambaye hajajitolea kwa familia yake, anaacha mama mwenyewe ang'ang'ane,
leaves mama to struggle. That family, there is no strength in that family.
hiyo familia haina nguvu kabisa.
And so that is why if you're a praise and worship leader,
Na ndio maana iwapo wewe ni kiongozi wa sifa na ibada,
anything that you are doing right here, an usher,
na hata yule shemazi na kila kitu ambacho kinafanyika hapa, mtu sema kujitolea, sema kujitolea.
somebody say commitment. Say it again, commitment. So we serve God sacrificially.
Kwa hivyo tunatumikia Mungu kwa kujinyima.
Number two, we serve God committedly.
Nambari ya pili, tunatumikia Mungu kwa kujitolea.
Somebody that is committed, they are able to go for an extra mile.
Mtu ambaye amejitolea anaweza piga hatua nyingine.
Somebody that is committed, they have less excuses.
Mtu ambaye amejitolea wana vijisababu vichache sana.
Excuses are for the poor people.
Vijisababu ni ya watu fukara.
Did you hear an amen somewhere? If you're always excuse, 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 excuse,
Iwapo kila mara wewe ni vijisababu sababu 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 tu.
Oh, you know, you should understand I have a baby.
Unajua unafaa uelewe nina mtoto.
Oh, you should understand I am busy.
Unafaa uelewe sasa nina shughuli nyingi.
One day something will happen.
Siku moja kitu kitatendeka
And you'll know that you are not busy.
na utatambua kwamba kweli huna shughuli nyingi.
Your problem is priority.
Shida yako tu ni nini unakipa kipaumbele.
Touch your neighbor and tell them, Jipange.
Guza jirani, mwambie jipange.
Amen.
Amina.
Clap hands to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Amen. If I reach there, I have already preached.
Nikifika pale basi kwangu nishahubiri.
So in this kingdom service, you have to sacrifice.
Katika huduma hii ya kifalme ni lazima ujinyime.
Yes, you have other things, but God is also waiting for you to give him your time.
Naam, una vitu vingine, lakini Mungu naye pia akakusubiri umpe muda wako.
Now, some people elsewhere,
Sasa watu wengine kwingineko
they only come to God when they are in trouble,
huwa wanamjia tu Mungu wakati wana matatizo,
looking for prayer.
wakitafuta maombi.
That is an immature Christian.
Huyo ni Mkristo mtoto ama mchanga.
We will still pray with you when you are in trouble,
Bado tuomba tunao ukiwa katika matatizo,
but you have to graduate in this Christianity
lakini unafaa uhitimu katika Ukristo wako
and begin to come up higher
na uanze kupanda juu na upate kuelewa
and understand that you did not get saved just to be prayed for.
ya kwamba hukupata kuokoka ili ukapate kuombewa tu.
You came here to be built and to build.
Ulikuja hapa kupata kujengwa, nawe upate kujenga.
And we build through kingdom service.
Na tunajenga kupitia kwa huduma ya kifalme na kwa kujinyima, kwa kujitolea.
Sacrificially, committedly. Now I want you to raise up your hand like this and say, Father, help me to understand kingdom service.
Sasa nataka uinue mikono yako hivi na useme, Father, nisaidie nipate kuelewa huduma.
Come on, pray that prayer for a minute. Just repeat that prayer. Father, help me to understand kingdom service.
Endelea kuomba.
Benefits of kingdom service.
Acha nikupe sasa faida ya kutumika katika ufalme wa Mungu.
We are going back to Exodus 23:25.
Tunarudi pale kwa Kutoka 23:25.
Benefit number one is what I call divine provision.
Faida ya kwanza ni kile ninaita ugavi wa kiungu.
God will supply your needs, brothers and sisters.
Mungu atapeana mahitaji yako kaka na dada.
Some of you are trusting God for school fees.
Kuna wale mnamtumainia Mungu kwa ajili ya karo, mnatumainia Mungu kwa ajili ya ndoa,
You are trusting God for marriage. Divine provision.
ule ugavi wa kiungu.
We have people that struggle to get some things,
Tuna watu wanaong'ang'ana kupata vitu fulani,
but some people, because they are very close to God.
lakini watu wengine kwa sababu wako karibu sana na Mungu.
Let me give you an example.
Wacha nikupe mfano.
If you serve Safaricom, they take care of your house rent, isn't it?
Iwapo unatumikia Safaricom, wanashughulikia ada zako, kodi yako, wanashughulikia afya yako.
They take care of your health. What about God?
Na Mungu je?
Tap your neighbor and ask them, what about God?
Guza jirani muulize, na Mungu je?
So young men, let's serve God.
Kwa hivyo vijana, acha tumtumikie Mungu.
Young ladies, let's serve God.
Wale kina dada tumtumikie Mungu kwa kujinyima.
Sacrificially. And don't say that you have reached a place where now you are okay and you don't need to serve God.
Na usiseme kwamba nimefika mahali sasa niko sawa, hakuna haja ya kumtumikia Mungu.
So benefit number one is divine provision.
Kwa hivyo faida ya kwanza ni ugavi wa kiungu.
You will go to Mombasa and you want to buy a car worth 2 million.
Utakwenda Mombasa, unataka kununua gari la milioni 2.
Something just happens.
Kitu kinatendeka tu na unanunua milioni 1.2.
You buy it at 1.2. Divine provision.
Huo ni ugavi wa kiungu.
You have graduated and you're looking for a job.
Umehitimu na unatafuta ajira
And you have been faithful in kingdom service.
na umekuwa mwaminifu katika utumishi wa ufalme.
Let me tell you, brothers and sisters, 1 Corinthians 15:58.
Acha niwaambieni kaka na dada, Wakorintho wa kwanza 15:58,
But the Bible says, our labors in God
Biblia inasema ya kwamba kazi zetu kwa Mungu si za bure.
are not in vain. So if you can close your shop, and like we have been having seminars here,
Iwapo unaweza funga duka lako, na kwa vile tumekuwa na zile washa hapa, unakuja kulisikiza neno, unakuja kumtumikia.
you come to hear the word. You come to serve God. It is an investment.
Tulisema kwamba hiyo unawekeza na itarudi tena.
And it will always come back to you.
Kwako.
Somebody say divine provision.
Mtu sema ugavi wa kiungu.
Benefit number two, divine protection.
Faida ya pili ni ulinzi wa kiungu.
That is why we have gone through those accidents.
Ndio maana tumezipitia hizo ajali zote, watu hufa, lakini sisi tukaponea.
People die, but we came out. I was telling you how I had a terrible accident in Kigali as I was pastoring a church right there.
Nilikuwa nawaeleza wakati nilikuwa kule Kigali, nilipata ajali mbaya sana kule.
And it was on Sunday I was going to church.
Najua ilikuwa Jumapili nikielekea kanisani.
So, Rwanda is a place of hills and valleys.
Najua Rwanda kule ni mahali pa milima na mabonde.
And the vehicle started rolling.
Na kisha gari likaanza kubingirika.
11 people perished on my eyes, just seeing what is happening.
Watu 11 waliangamia nikiona hivi.
Now, though I was unconscious and taken to hospital,
Ingawa nilikuwa nimezirai nikapelekwa hospitalini,
but none of my bones broke.
lakini hamna mfupa wangu ulivunjika.
Oh, kalabo salikaje koza la kasha. Divine protection.
Ulinzi wa kiungu.
If I stop there my preaching, I've preached.
Hata nikiwa nimeachia pale mahubiri yangu nitakuwa nimehubiri.
I say divine protection.
Nimesema ulinzi wa kiungu.
How many people understood what I say?
Wangapi mmeelewa nilichokisema?
You know why we cry and small, small things are hitting us right, left, center?
Wajua kwa nini tunalia wakati vitu vidogo vidogo vimetugonga kushoto, kulia, mbele, nyuma?
It's because we are not taking kingdom service seriously.
Ni kwa sababu hatutilii maanani huduma ya ufalme wa Mungu.
Touch your neighbor and tell them now you know.
Guza jirani mwambie sasa umejua.
Divine protection, divine provision.
Ulinzi wa kiungu na ugavi wa kiungu.
Now, I want to ask you and to encourage you.
Kwa hivyo nataka nikusihi na pia nikuhimize.
Get something to do in the house of God.
Pata kitu cha kufanya katika nyumba ya Mungu.
It is a big investment.
Ni uwekezaji mkubwa mno.
Don't be superficial in the things of God.
Usianze kuwa mtu wa mitazamo tofauti katika ufalme wa Mungu.
And don't think you are doing it for the pastor.
Na usidhani wakati na hudumu eti unamfanyia mchungaji.
Grow up, understand that you are doing it for God.
Kwa maana upate kuelewa kwamba unafanya kwa ajili ya Mungu.
There will be divine provision.
Kutakuwa na ugavi wa kiungu.
Number two, divine protection.
Nambari ya pili, ulinzi wa kiungu.
And number three, divine favor.
Na nambari ya tatu, kibali cha kiungu.
Divine favor.
Kibali cha kiungu.
Divine favor.
Kibali cha kiungu.
Papa, when the favor of God is upon your life,
Mpendwa, wakati kibali cha Mungu kiko juu ya maisha yako, mama, wakati kibali cha Mungu kiko juu ya maisha yako,
Mom, when the favor of God is upon your life, I'm telling you, there is no devil, there is no demon, there is no sin that will put you down.
nakwambia hamna ibilisi, hamna shetani, hamna hata chochote kitakachokuweka chini.
Oh, there is no witchcraft.
Hakuna uchawi,
There is no sickness.
hamna magonjwa,
There is nothing that will terrorize you because you are in that godly protection.
hamna chochote kitakachokutishia, kwa sababu uko katika ule ulinzi wa kiungu.
I feel like preaching, but let me hold myself.
Najisikia kuhubiri, lakini wacha nijizuilie.
You know, I am a preacher.
Najua mimi mhubiri, na kwa sababu ya muda acha nifike pale.
Now, because of time, let me reach there and give you this other tool. So, tool number one is what?
Kifaa cha kwanza kilikuwa nini?
Is what? Is what? Touch your neighbor and tell them kingdom service 3 times.
Guza jirani mwambie Kingdom Service mara tatu.
Did you say 3 times really? I don't know.
Ulisema mara tatu kweli?
Okay, tool number 2 is a tool of your personal prayer life.
Kifaa cha pili sasa ni kifaa cha maombi yako binafsi.
Upgrade your prayer life.
Wewe pandisha kiwango cha maombi yako binafsi.
And we say the other day that how do you upgrade your prayer life?
Na tulisema ile siku nyingine ya kwamba unapandisha vipi kiwango chako cha maombi binafsi.
Number 1, walk with a praying company.
Nambari ya kwanza, tembea na kikundi kinachoomba.
Number 2, put a strategy, or rather a prayer pattern.
Nambari ya pili, kuwa na utaratibu wa maombi.
Number three, exercise praying in tongues for long.
Nambari ya tatu, fanya mazoezi ya kuomba katika ndimi kwa muda mrefu.
Kalashari Kaliba. Let me tell you something.
Acha nikueleze jambo.
If you write them down now, look up.
Ukishamaliza kuandika sasa tazama juu.
I am a great witness
Mimi ni shahidi mkubwa sana.
that if you lift up, look at me everybody.
Niangalieni kila mtu.
If you raise your prayer life,
Wakati unainua kiwango chako cha maombi,
God will do in your life
Mungu atafanya maishani mwako
that which he could not have done
kile ambacho hangepata kukifanya kama usingeliomba.
if you could not have prayed. Get serious with this thing.
Maanisha katika hili swala,
When people are coming for the Kesha, Kesha is not for the young people.
wakati watu wanakuja katika mkesha, kesha si kwa ajili ya watoto,
Kesha is for the God seekers.
ni kwa ajili ya wale wanaotafuta Mungu.
Why you don't avail yourself for prayer?
Sababu kwa nini hupatikani katika maombi?
Number one is because of ignorance.
Nambari ya kwanza ni kwa kutojua.
Number two is because of pride.
Nambari ya pili kwa sababu ya kiburi,
Thinking that you have this and this, so you are okay.
kujiona kwamba una hili na hile, kwa hivyo unajiona uko sawa.
Are we talking?
Je, tunasemezana?
There are things that are not gifts in our lives,
Vipo vitu ambavyo si vipawa maishani mwetu, lakini vya muhimu sana.
but they are very helpful. Like becoming a prayerful person, it's not a gift you exercise.
Kwa hivyo kama vile kupatikana ama kufanyika mtu wa maombi sana, haupewi kama kipawa, unajifanyisha mazoezi.
Listen to me. When you raise up your prayer life,
Wakati unainua kiwango chako cha maombi,
you become strong in your secret life.
unakuwa mwenye nguvu katika maisha yako ya sirini.
Some people do funny stuff in their secret life.
Watu wengine wanafanya vitu vya kustaajabisha katika maisha yao ya sirini.
You know that it's not good, it's not taking you anywhere.
Unajua kwamba unachokifanya si kizuri na hakikupeleki popote,
But you don't have power to restrain.
lakini huna uwezo ama nguvu ya kujizuilia.
Acts chapter 2 and verses, chapter 1 and verses 8, the Bible says, and you will receive power.
Matendo ya Mitume 1:8 anasema kwamba na mtapokea nguvu.
A praying Christian is a powerful Christian.
Mkristo anayeomba ni Mkristo mwenye nguvu.
A praying woman is a powerful woman.
Mwanamke anayeomba ni mwanamke mwenye nguvu.
A praying youth is a powerful youth.
Kijana anayeomba ni kijana mwenye nguvu.
They have substance in their hearts.
Wana vitu katika mikono yao,
In their hearts.
katika mioyo yao, kumradhi.
They have substance.
Wana vitu muhimu.
So, upgrade your prayer life.
Kwa hivyo pandisha kiwango cha maombi, fikisha kiwango kingine.
Take it to the next level. And these small, small people call them aibu ndogo ndogo will live your life.
Na hivi vitu ambavyo hawa watu ambao wanaitwa aibu ndogo ndogo watatoka kwa maisha yako, watatoka maishani mwako.
They will live your life. Tool number one,
Kifaa cha kwanza, huduma ya kifalme.
kingdom service. Tool number two, upgrade your personal.
Ya pili,
Somebody say personal.
tusema personal.
You know, there is a time your mother will pray for you.
Upo wakati mama yako atakuombea, upo wakati mkeo atakuombea, upo wakati mchungaji wako atakuombea.
There is a time your wife will pray for you. There is a time your pastor will pray for you. But God needs a personal, personal relationship with you.
Lakini Mungu naye anahitaji uhusiano wa binafsi nawe.
That is where these bondages will drop.
Hapo ndipo ule ufungwa utaanguka ama nira zitaanguka.
You know, not all the times do we need the laying on of hands and casting out demons and saying, Lia na utoke. You know, not all times do we need that.
Wajua, si kila wakati tunahitaji kuwekewa mikono, kuombewa ama kukemewa mapepo ndani mwetu, kusema lia utoke.
But can you imagine kneeling down
Hebu tafakari, umechonga chini magoti kila siku, dakika 30, lisali moja, unapeleka masaa mawili.
every day, 30 minutes, 1 hour, then you take it to 2 hours? It is not in vain.
Si bure.
Something is happening in the spirit.
Kuna kitu kinatendeka katika ufalme wa kiroho.
That's why you begin to take a new turn.
Ndio maana unaanza kupata muondoko mwingine.
Even if you didn't go to school, things begin to happen.
Hata kama hukwenda shule, vitu vinaanza kutendeka.
And people are wondering, what is happening to this young man?
Watu wanashangaa nini kinatokea kwa huyu
Because you are dealing with the stuff in the spiritual realm.
Sababu ni kwamba kuna mambo unashughulikia katika ufalme wa Ninaachilia roho wa maombi katika maisha yako.
I release the spirit of prayer over your life in Jesus' name. I release the spirit of prayer of your life.
Roho wa maombi kwa maisha yako.
You will wake up in the middle of the night to call upon the name of Jesus.
Utaamka katikati ya usiku kuliitia jina la Yesu,
And the things that seem to be hard, let them be broken in Jesus' name.
na vitu vinavyoonekana vigumu wacha vivunjike katika jina la Yesu.
Somebody say hallelujah.
Tusema haleluya.
You will find an aura over your life.
Utapata kitu kizuri juu ya maisha yako.
Shame will leave your life.
Aibu itaondoka maishani mwako.
That quick anger that always disturbs you.
Hiyo hasira ya haraka ambayo kila mara inakusumbua,
You will look at things that you've been angry and you'll begin to laugh.
utatazama vitu ambavyo vilikuwa vinakukasirisha, unaanza kucheka.
Clap your hands, all ye people, and shout to God in a voice of triumph.
Pigeni makofi watu wa Mungu, piga Yesu kelele.
Hallelujah.
Haleluya!
Prayerful people are victorious people.
Watu wanaoomba ni watu wenye ushindi,
And no matter what you are going through, no matter what you are going through, God will get you out in the name of Jesus.
na haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia nini, Mungu atakutoa katika jina la Yesu.
The Bible says that them that call upon the name of the Lord shall be saved.
Biblia inasema kwamba wanaoliitia jina la Mungu wataokolewa.
Oh, la brekosa liharia. Thank you, Jesus. Glory be to your holy name. Number what? Huh?
Number 3.
Says,
Yohana 1:12 Biblia inasema,
oh, I saw somebody sleeping in the church. I'll call you. If I see you sleeping, I'll call you.
niliona mtu anasinzia, nikikuona nitakuita hapa mbele,
I'll call you and then we lie you here.
nitakuita kisha tukulaze hapa mbele, tafute kikoi kama kile tukufunike.
And then we look for a kikoi like this one. Before I finish preaching, the demon of sleep will leave you.
Kabla nimalize kuhubiri, ile pepo la usingizi litakuwa limekuondoka.
You know, some people have the spirit of slumber.
Najua wengine wana roho tu ya kulala.
He just slept very well at night.
Alilala tu vizuri usiku, lakini sasa saa 3 asubuhi ameanza kusinzia.
But now at 9 in the morning it's called the spirit of slumber.
Inaitwa roho ya kulala ya usingizi.
Hallelujah.
Amina.
Thank you, Jesus. Now, the Bible says in John chapter 1 and verses 12
Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza 12
that to them that received him,
ya kwamba kwa wale waliompokea
he gave them power to become sons.
aliwapa uwezo wa kufanyika wana.
Now, let me explain something right here.
Wacha nieleze kitu.
That's a different translation. Now, look at me.
Acha sasa nitazame.
Every church, a church of 3 people, 10 people, 1,000 people, every church has 3 types of people.
Kila kanisa, kanisa liwe la watu watatu, watu 10, 1000, kila kanisa lina aina tatu ya watu.
Type number 1, every church has a visitor.
Aina ya kwanza ya watu, kila kanisa lina mgeni.
Type number 2, every church has a member.
Ya pili, kila kanisa lina mshirika.
Type number 3, every church has a son.
Nambari ya tatu, kila kanisa lina mwana.
Now, when I say the visitor, it is not the visitor who came today.
Nikisema mgeni, si yule aliyekuja leo.
Somebody can be a visitor in a church for 2 years.
Mtu aweza kuwa mgeni kwa kanisa lolote kwa miaka 2.
Now, what differentiates these people? So, the first type is the visitor's type.
Aina ya kwanza ni ile aina ya wageni, ya pili ni ya mshirika.
The second type is the member's type. Now, there is no problem being a visitor.
Hamna tatizo kufanyika mgeni ama kuwa mgeni, lakini unafaa kuhitimu ufanyike mshirika.
But you have to graduate. Become a member. After becoming a member, keep graduating.
Baada ya kufanyika mshirika, sasa endelea kuhitimu, fanyika mwana.
Become a son. Lift up your hand and say, I am a son.
Inua mkono, sema mimi
Come on, say, I am a son.
ni mwana.
Now, a son is not a matter of gender.
Sasa mwana si kwa ajili tu ya jinsia, ni kwa ajili ya roho.
It's a matter of the spirit. She can be a lady, but she has the spirit of a son.
Anaweza kuwa ni dada, lakini ana roho ya wana.
Now, quickly, who is a son?
Sasa kwa haraka sana, mwana ni nani?
A son is the one who catches the vision of the father.
Mwana ni yeyote anayekumbatia maono ya babake.
A son is the one who becomes responsible.
Mwana ni yule ambaye anawajibika.
Wajibika. So, the thing That differentiates members from visitors and from sons
Kwa hivyo jambo linalotofautisha mgeni, mshirika na mwana
is what we call responsibility.
ni kile tunaita kujukumika.
Somebody say responsibility.
Sema kuwajibika ama kujukumika.
Say it again, responsibility.
Sema wajibu.
Now, this is not a big thing,
Hili si swala kubwa mno, lakini ni la muhimu sana.
but it is very important. When you come to a church like this, be responsible.
Unapokuja kwa kanisa la namna hii, wewe wajibika tu.
Call your pastor and ask him, what can we do here and there?
Mpigie mchungaji simu ama muite, muulize tufanye nini hapa na pale.
Good sons are responsible.
Wana wazuri sana wanawajibika.
They don't just live in Nairobi all the years.
Hawakai tu Nairobi miaka yote.
And then 24th December, they come with 2 packets of unga chapati.
Alafu tarehe 24 mwezi Desemba wanakuja na pakiti 2 za unga wa ngano.
Then they eat after a week, they go back.
Alafu wanahakikisha wamekula wamemaliza, baada ya hapo wanaondoka.
And leave their parents without a toilet.
Wanawacha wazazi wao bila hata msala.
Lift up your hand and say, not me, not my portion.
Inua mkono, sema si mimi, hiyo si sehemu yangu.
Somebody has laughed real good. I think there is no toilet where he comes from.
Mtu amecheka ni kama hamna msala anakotoka.
Sons are responsible.
Wana wanawajibika.
You know, somebody has come to church for 3 years.
Najua mtu amekuja kanisani miaka 3 sasa,
He doesn't know where these chairs came from.
hajui viti hivi vikatoka wapi.
He thinks the speakers dropped from heaven.
Anafikiri zile spika zikaanguka toka mbinguni.
He doesn't care.
Hajali.
Okay, don't worry, not you. Those people are in Morocco.
Usijali, si wewe, hawa watu wako kule Morocco.
At least you can afford a smile now. Those people, you know, you come to church, you can sing.
Angalau umetabasamu. Unakuja kanisani unaweza imba,
And you see sometimes the musicians, they lead and the music is going there, the keyboard is going there, but you're just there.
na unaona wakati mwingine wanasifa na ibada wanaongoza muziki, unaenda huku, kinanda huku na uko pale tu.
You just get angry and you go back.
Wewe unakasirika kisha unaondoka.
Anything that makes you to be hungry, angry.
Chochote kinachokufanya ukasirike,
Of course, when you're angry, you become hungry.
unajua hata ukikasirika unakuwa na njaa.
That is where your ministry is.
Hapo ndipo pana huduma wa kwako.
Become a son.
Fanyika mwana.
Become a son.
Fanyika mwana.
Sons are responsible.
Wana wanawajibika.
Sons are responsible.
Wana wanawajibika.
Sons are active
Wana wanafanya juhudi katika nyumba.
in the house. Now, there is something else.
Kwa hivyo kuna jambo lingine.
Sons possess the spirit of their father.
Wana wanamiliki roho ya baba yao.
For you to do well in this local home,
Ndiposa upate kufanya vyema katika boma la nyumbani ama la kawaida.
you must understand the spirit of your father and mother.
Ni sharti upate kuelewa roho ya babako na mamako.
If your mother loves cleanliness,
Iwapo mamako
I should sit him down and ask him, who is your father?
nafaa kumketisha chini na nimuulize babako nani?
Look at your neighbor and ask them,
Angalie jirani, muulize babako ni nani?
who is your father? Oh, glory to Jesus. And so a good son possesses the spirit of a father.
Kwa hivyo mwana mzuri humiliki roho ya baba yake.
Like when it comes to kingdom business,
Kama vile inapokuja katika biashara ya ufalme wa Mungu,
and my spiritual father asks me to share or to preach,
na babangu wa kiroho ananiuliza nihubiri ama nishiriki neno, na ameketi pale, na kwa lisali moja simtaji popote.
and he is seated there, and then for a whole hour, I don't mention him anywhere. I'm just bringing my own things.
Mimi naleta tu vitu vya kwangu.
Oh, you know when I went on the crusade, and there is nothing that I can mention.
Unajua nilipokwenda na hamna chochote ninachoweza kutaja kumuhusu.
Something is wrong somewhere.
Kuna shida mahali.
How many people understood what I said?
Wangapi wameelewa nilichokisema?
Now you become a son willingly.
Sasa unafanyika mwana kwa hiari.
Sons are active.
Wana wana juhudi.
When something is happening at home, look here, brothers and sisters.
Wakati jambo linatendeka nyumbani, angalieni hapa kaka zangu na dada zangu.
That's why I want to tell you the truth.
Hapo ndipo nataka nikwambie ukweli.
Look at me real good.
Niangalie vizuri sana.
If you only come to church on Sunday,
Iwapo unakuja tu kanisani Jumapili pekee,
all the time,
Kila wakati.
Sunday service alone will not grow you up as a Christian.
Ibada ya Jumapili pekee haitakuwezesha kukua kama Mkristo.
You will be overtaken
Wewe utapitwa
and you remain a visitor.
na utabaki kuwa mgeni.
A visitor has got no reward.
Mgeni hana thawabu yoyote.
You can give them some tea and then let them go.
Unaweza wapa chai, waruhusu watoke waende.
But sons have inheritance.
Lakini wana wana urithi.
Now we are talking about spiritual sonship.
Kwa hivyo tunazungumzia wana wa kiroho.
You know why God brought you here?
Wajua kwa nini Mungu akakuleta hapa?
Is that he can upgrade you.
Ni kwa sababu apate kukuinua, wengine mfanyike wachungaji, wengine wawe mitume,
Some of you to become pastors, others to become apostles, others to get grounds to fly out of Kenya.
wengine wapate nafasi za kupaa kwenda nje ya nchi.
But remember, things don't just happen.
Lakini kumbuka, vitu havitokei tu.
Thank you, Jesus. Number what?
Habari ya ngapi?
Number? Number 4. Okay. Let me ask. We are talking about tools.
Tunazungumzia vifaa.
Tools for what?
Vifaa vya nini?
Eh? For building church vision.
Vya kujenga maono ya kanisa.
Tool number 1, raise up your hand and tell me. Tool number 1, quickly.
Kifaa cha kwanza, inua mkono uniambie.
Tool number 1, quickly.
Kifaa cha kwanza.
Yes, my sister. Kingdom service. Clap hands for her. Yeah, thank you.
Pigeni makofi.
Come on, we are in class. Clap hands for her.
Pigeni makofi.
Hey, you're looking at the book. Hey, una copy. Tool number 2. Lift up your hand. Yes, my brother. Eh? Personal prayer life. Clap hands to Jesus. Come on.
Pigeni Mungu makofi.
Tool number 3.
Ya tatu,
Yes. Huh? A sonship spirit. Clap hands to Jesus for her.
roho wa wana, pigeni makofi.
Oh, this is a good class. Pastor, I would like to come back again.
Ni darasa zuri. Mchungaji, ningependa nirudi tena.
There's a place I go and when I ask questions, they just look at somebody looks at me badly like, kwani hii ni shule?
Kuna mahali wanakwenda mtu akiuliza maswali mtu anashangaa kama ni shule.
Hii si shule. Tool number 4. Lift up your hand and tell me.
Ya nne, inua mkono niambie ya nne.
Or I didn't give you. That one, go and search for yourself.
Hiyo enda kajitafutie.
Tool number 4.
Kifaa cha nne,
We build church vision
tunajenga maono ya kanisa
by walking in honor.
kwa kutembea katika heshima.
Walking in honor.
Kutembea katika heshima.
Walking in honor.
Kutembea katika heshima.
What is honor?
Heshima ni nini?
Honor is the discerning
Heshima ni kule kupambanua
and rewarding
na kudhawabu ya viwango,
of levels. Or it is the celebration of levels.
ama ni kule kusherehekea ama kushangilia viwango.
All people are not the same.
Watu wote hawako sawa,
That's why you don't greet everybody the same.
ndio maana kila mtu humsalimu kwa namna moja tu.
If you're in school or in college, your friends, you can greet them the way you want.
Mkiwa shuleni ama kwenye chuo, marafiki waweza wasalimu unavyotaka,
But when you reach the madam principal,
lakini ukimfikia mwalimu mkuu,
when you reach the headmaster, you don't go to your headmaster
huwezi kwenda kwa headmaster ama mwalimu mkuu.
and say, ah, well, headmaster ni aje? Ah, headmaster. Well, he will say, go down, go down.
Atasema chini chini.
People carry different graces.
Watu hubeba neema tofauti.
There are people you honor.
Wapo watu na waheshimu.
The Bible says, give honor to whom is due.
Biblia inasema kwamba wape heshima wanaostahili.
Now, so honor is the discerning and the rewarding of levels.
Kwa hivyo heshima inayozungumzia ni kule kupambanua na kule kusherehekea viwango.
You are not the same with your father.
Wewe hauko kwenye kiwango sawa na babako, hata kama ana matatizo hapa na pale, na mamako anakuambia
Even if he has troubles here and there, and your mother is telling him, he's telling you, don't take care of him when he grows old.
akizeeka hata usimjali, usimsikize mamako,
Don't listen to your mother.
Because they had an issue, let them sort their own issues.
Kwa sababu kama walikuwa na matatizo, wacha watatue wenyewe kule.
Even if your father came late in life,
Hata kama babako alikuja kuchelewa maishani mwako
and your mother is telling you, huyu mtu, so long as he's your father, take care of him.
na mamako anakuambia huyo alimradi tu ni babako, wewe mshughulikie, mjali.
Did I say something?
Nisema kitu?
Oh, yes.
Naam.
Now, who do we honor?
Sasa ni nani tunayemheshimu?
We honor God.
Tunamheshimu Mungu, tunaheshimu mamlaka,
We honor authorities. We honor levels.
tunaheshimu viwango,
We honor graces.
tunaheshimu neema.
Yeah. Anything you honor
Chochote unachokiheshimu
will benefit you in life.
kitakufaidi maishani.
Honor is a seed
Heshima hiyo ama kuheshimu ni mbegu
that brings promotion,
ambayo huleta kupandishwa cheo,
that takes you to the next level.
ambayo hukupeleka kiwango kinachofuata.
Never trivialize it.
Usiwahi kuipuuza.
Kuipuuza.
Asante.
So we honor God.
Kwa hivyo tunamheshimu Mungu, heshimu mamlaka.
We honor authorities. The Bible says, give honor to whom it's due.
Biblia inasema kwamba mpe heshima anayestahili kwa kanisa kama hili,
Now, in a church like this, because your pastor is your spiritual father together with the wife,
sababu mchungaji ni babako wa kiroho pamoja na mama.
they are the people that sacrificed to come here.
Wao ndio watu walijinyima kuja hapa.
If they could not have come, we could not be here.
Wasingelikuja hatungelikuwa hapa.
Maybe some of us could be dead with AIDS.
Labda wengine tungekuwa tulishakufa kwa sababu ya ukimwi, lakini walikuja wakatuhubiria na sasa tupo hapa.
But they came and preached to us. And now we are here. Some of us came to church.
Wengine walikuja kanisani,
We even didn't know how to put on.
hatukujua hata namna ya kuvaa.
And we were putting on t-shirts that were written on at the back, Sengenge ni ng'ombe.
Tulikuwa tunavalia t-shirt tu, zilikuwa zimeandikwa mgongoni Sengenge ni ng'ombe,
And we didn't care.
na hatukujali, hatukujua namna ya kuwashughulikia wake zetu, lakini neno lilitujia likaanza kutuchonga.
We didn't know how to handle our wives. But the word came to us, began to shape us. The man of God came and prayed for us.
Mtumishi wa Mungu akaja akatuombea.
Now our lives are realigned.
Sasa maisha yetu yamenyooka.
They deserve honor.
Wanastahili heshima.
I say they deserve honor.
Nimesema wanastahili heshima.
I say they deserve honor.
Nimesema wanastahili heshima.
Quickly, how do we honor?
Kwa haraka sana, ni vipi tunaheshimu?
We honor by speaking well of.
Tunaheshimu kwa kuwazungumzia vizuri.
You know, these days people don't do crusades a lot.
Najua siku hizi watu hawafanyi mikutano ya hadhara sana sana.
You are the evangelist of the church.
Wewe ndio mwinjilisti wa kanisa sasa.
Go to your people and tell them we have a nice church.
Nenda kwa watu wako, waambie tuna kanisa zuri sana.
Oh, we have a good pastor.
Hey, tuna mchungaji mzuri pamoja na mama, wanajua kufundisha neno.
Together with the mom, they know how to teach the word. Come and see.
Njoo uone.
Don't go there and say,
Siende huko ukafanya
Mm-hmm. Yeah, that church.
Hilo kanisa.
Mm-hmm. The pastors of these days, just money, money, money.
Wachungaji wa siku hizi pesa, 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 pesa.
No, I don't refuse. You see, when one or two vehicles cause an accident on the road,
Mimi sijakataa. Unajua wakati gari moja au mawili yanasababisha ajali barabarani,
are all vehicles bad?
je, magari yote ni mabaya sasa?
You know, don't heap everything to, one channel.
Kwa hivyo usirundike kila kitu kwa mahali pamoja ama sehemu moja.
So we honor by speaking well of.
Kwa hivyo tunaheshimu kwa kuzungumza maneno mazuri.
Somebody say honor.
Sema heshima.
Number two, we honor our pastors by praying for them.
Nambari ya pili, tunawaheshimu wachungaji wetu kwa kuwaombea.
Don't be too critical.
Wewe usiwe mtu wa kutoatoa makosa.
Even if there is something wrong, bring it out in maturity
Hata kukiwa na jambo ambalo limekwenda kinyume, basi litoe tu kwa ukomavu
and in wisdom.
na kwa hekima.
Did I say something?
Je, nimesema kitu?
And in humility.
Na kwa unyenyekevu.
So we honor by praying for them, talking well of them.
Kwa hivyo tunawaheshimu kwa kuombea, kuzungumza maneno mazuri kuwahusu.
Number three, we honor them by supporting them.
Nambari ya tatu, Tunawaheshimu kwa kuwaunga mkono.
Supporting them.
Kuwaunga mkono.
Supporting them.
Kuwaunga mkono.
Learn to support your pastor.
Jifunze kuunga mkono mchungaji wako.
The other day I was in a church called Oracle's Church in Nairobi.
Nilikuwa katika kanisa linaitwa Oracle Church kule Nairobi.
They have a day of honor.
Wana siku ya kuheshimu.
And that day that I went, they were honoring their pastor.
Na hiyo siku nilipokwenda walikuwa wanamheshimu mchungaji wao.
Some people bring foods in bundles.
Wengine wanaleta bandili ya vyakula.
I saw people rewarding their pastor with vehicles.
Niliona watu wakimzawadi mchungaji wao na magari.
Now, you might not have reached there, but always begin where you are.
Huenda hamjafika kile kiwango, lakini anzia pale ulipo.
When your pastor is seated in the office and he gets to the phone, he should not just be saying, oh, now pray for me, trouble.
Wakati mchungaji wako ameketi pale ofisini, anakwenda kwenye simu yake, asiwe anaona tu, mchungaji niombee na sabuni, mume wangu amenichapa kofi tena.
My husband has slapped me again. Unapenda kutuletea mashida. Now, your pastor sometimes you'll see some mpesa.
Wakati mwingine mchungaji anafaa kuona mpesa.
I have my elder brother,
Nina kakangu mkubwa,
and when you send him a message, he doesn't see.
ukimtumia ujumbe mfupi hauoni, lakini huwa anasema,
But he normally says, the one for mpesa,
lakini ile ya mpesa hiyo ikiingia, hata kama nilikuwa nalala, macho yangu hufunguka.
when that one comes, even if I was sleeping, my eyes open. And so, learn to support your pastor.
Kwa hivyo jifunze kuunga mkono mchungaji wako.
Your pastor needs to be supported.
Mchungaji wako anastahili kuungwa mkono.
Don't say, oh, I don't have money.
Usiseme mimi sina pesa, nenda kwenye shamba lako.
Go to your shamba. And we are not supporting him because he's poor.
Na hatumuungi mkono wa kumsaidia kwa sababu yeye maskini, hapana.
No. These sons and daughters that I have, sometimes I look at my phone and they have sent 10,000, 5,000.
Wale wana na mabinti nilionao, wakati mwingine natazama rununu yangu napata ametuma 10,000, 5,000.
Not because I am poor at you, they are changia. No.
Si kwa sababu mimi maskini wananichangia, hapana.
Learn to honor graces.
Jifunze kuheshimu neema.
If she is your mother, learn to visit her at home
Iwapo yeye mamako, jifunze kumtembelea nyumbani
and don't go there empty-handed.
na usikwende mikono mitupu.
How many people heard what I said?
Wangapi mmesikia nilichokisema?
And never ever say you don't have.
Na usiwahi sema sina.
Do you have a day here when you honor your pastor?
Je, mna siku hapa ambapo mnamheshimisha mchungaji?
Sure. You have a day?
Mna siku?
Wow. Clap hands to Jesus for that. Amen.
Pigeni makofi Mungu kwa hilo.
Come on, clap hands to Jesus for that. Now, one time I went to a church and I told people to honor their pastors.
Pigie Yesu makofi kwa hilo. Nilikwenda kwa kanisa moja nikawaambia wamheshimishe mchungaji wao.
And there was a lady who came out with an attitude.
Na dada mmoja akakuja na mtazamo mbaya.
She said, I don't have money.
Akasema mimi sina pesa.
And if you push me, I will buy him salt.
Na ukinisukuma, ukinilazimisha mimi nitamnunulia tu chumvi.
You know, attitude is the prophet of your future.
Najua nia ama mtazamo wako ndio nabii wa maisha yako ya usoni.
Learn to honor your pastor.
Jifunze kumheshimu mchungaji wako.
Listen, cooperatively
Sikiza. Kwa kufanyia pamoja na binafsi.
and individually. Some things you do all together.
Vitu vingine mnavifanya pamoja na vingine mnavifanya peke yako.
Other things, you do them alone. I'm going to say it again.
Nitarudia mara tena.
Some things we do them individually.
Vitu vingine tunavifanya binafsi na vingine tunavifanya kwa kikundi.
Some other things we do them cooperatively. Something somebody say honor.
Mtu aseme hona, sema tena.
Say it again, honor. Now I'll tell you something.
Na nitakwambia kitu.
When you learn to honor, you will be honored.
Unapojifunza kuheshimu, na utaheshimiwa.
When you learn to honor, you will be honored.
Unapojifunza kuheshimu, na utaheshimishwa.
When you sow honor, you will be honored.
Wakati unapanda heshima, wewe utaheshimishwa.
Clap your hands, all ye people, and shout to God with a voice of triumph.
Pigeni makofi enyi watu, na mpigie Yesu kelele.
Hallelujah.
Amina.
I know you are learning,
Najua unajifunza kitu.
and I have 5 minutes with me.
Na dakika 5 zimesalia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lift up your hands and just tell God, thank you. I receive your word.
Inua mikono yako mwambie tu asante Yesu, napokea neno lako, napokea neno lako katika jina la Yesu.
I receive your word in the name of Jesus. I receive your word. Come on, open your heart and just receive.
Napokea neno lako. Afungua moyo wako, pokea tu hilo neno.
Oh, I receive your word.
Sema napokea neno lako.
I receive your word.
Vya kujenga ngome ya kanisa.
And remember,
Na ukumbuke
when you are building,
Wakati unajenga,
you are building yourself without knowing.
unajijenga pasipo kujua.
When you are building, you are building yourself without knowing.
Wakati unajenga na unajijenga pasina kujua.
When you are building by kingdom service, by sonship spirit, by committing yourself to kingdom things,
Wakati unajenga kwa huduma ya kifalme, kwa roho ya wana, kwa kujitolea kwa ajili ya vitu vya kiungu,
it will always come back to you.
kila mara itakurudia tu, ikiwa imejaa, ikiwa imesindiliwa vizuri na imetikiswa pamoja.
A full measure, pressed down and shaken together. Can I give you the last one?
Nikupe ya mwisho
That is number
ni nambari ya 5.
5. We build church vision.
Tunajenga maono ya kanisa.
And you see, these things are not just happening in the church only.
Na unajua haya mambo hayatokei kanisani tu, hata katika biashara yako, hata nyumbani.
Even in your business, even at home. Number 5, your personal life.
Nambari ya 5,
We build by what we call liberality or the spirit of giving.
tunatoa kwa kitu tunaita roho ya kutoa.
Yes, the spirit of giving.
Roho ya kutoa.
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 Now, don't worry, I will not ask for an offering. Just relax, amen?
Sasa usijali, sitaitisha matoleo, tulia tu.
Just. You know, when you touch giving, people just close up.
Wakati unaguzia swala la utoaji, watu huwa wanajikunja.
Oh no, God has blessed me, amen?
Mungu amenibariki, usijali.
Yeah, God has blessed me.
Mungu amenibariki.
The Bible says in Luke 6:38,
Biblia inasema katika Luka 6:38
give and it shall be given back to you.
kwamba peana na itapeanwa kwako.
6:38, eh? Give and it shall be given back to you,
6:38 kwamba toa nayo peana nayo itapeanwa kwako,
a full measure, pressed down and shaken together.
ikiwa imejaa, imesindiliwa, imetikiswa pamoja.
Proverbs 11:24.
Mithali 11:24.
Lapakari, as I finish.
Ninapomalizia,
Bible says there is one who scatters, kaya, yet increases more.
Biblia inasema kwamba kuna yule anayetawanya yet ili hali anazidisha,
And there is one who withholds more than is right,
na kuna yule ambaye anazuilia ama anakwamilia vile vidogo,
but leads to
lakini anaishia kwa umaskini.
poverty. Now look at me, everybody.
Nitazameni kila mtu.
Anytime you hear about giving and then you begin to feel things like we don't need to go that direction.
Wakati wote unaposikia ni kutoa, alafu unahisi kwamba wewe hutaki kuelekea upande huu,
That is the spirit of poverty that was upon your ancestors that wants to hold you.
hiyo ni roho ya umaskini iliyokuwa kwa mababu zako ambayo inataka kukuzuilia.
You know, when we come to church and we have either one or two people who are living in immorality,
Wajua, tukija kanisani na kuna mmoja au wawili wanaishi katika maisha ya uasherati,
when you begin to hit that area
ukianza kuzungumzia hilo swala
and they are not ready to change, they feel uncomfortable.
hawako tayari kuachana nayo, kubadilika, wanakosa amani.
When we talk about things like anger and being angry,
Tukizungumzia mambo kama vile hasira na kukasirika,
and there is somebody who goes that direction and they don't want to change,
na kuna yule ambaye yuko kule na hataki kubadilika,
they hide and coil themselves.
wanajikunja na kujificha.
Listen to me real good.
Nisikize vizuri sana.
Bondages
Vifungo
and wickedness
na uovu
grows better and well in covering, in secret place.
huwa vinakuwa na kuongezeka kama unavifunika ama kuvificha.
Expose it.
Weke wazi,
And just tell God, I am stingy.
mwambie tu Mungu, mimi ni mchoyo, nataka nitoke kwa uchoyo,
I want to come out of this thing. Because I don't like the life of my grandfather, the life of my father. They lived in struggles.
kwa sababu sipendi yale maisha ya baba zangu ambao waliishi katika kung'ang'ana.
Nobody built a good house at home.
Hamna aliyejenga nyumba nzuri kule nyumbani.
Look at me. You see, I am under the anointing and I want you to receive this.
Wajua nataka niko chini ya upako, nataka upokee.
Nobody drove a nice car.
Hamna aliyeendesha gari nzuri.
In fact, going home, our gate could tell you that vehicles are not allowed in this place.
Hata kwa kweli tukienda nyumbani
Power in giving.
Dada zangu na kaka zangu, kuna nguvu katika kutoa.
Oh, listen to me. I can tell you this with all of my heart.
Nisikizeni, naweza kuambia hili kutoka kwa moyo wangu.
I have given and given and even given my car.
Mimi nimetoa hata nikatoa gari langu.
There is power in giving.
Ziko nguvu katika kutoa.
Thank you for this, amen. You guys, you can go home. Let me remain with these guys. They are the only, because you are not. I will chase you here if you joke with me. I almost said, Kasongo mbona wewe. Listen, and the first giving that we don't reason with
Sikiza. Na kule kutoa kwa kwanza ambako hatuna kung'ang'ana ni kule kutoa kwa fungu la kumi.
is the giving of our tithe. Ha. Somebody say tithing.
Sema kutoa fungu la kumi.
Imagine somebody can just come to church. He is a leader all the years, but they have never tithed.
Wajua mtu anaweza kuja kanisani ni kiongozi miaka yote, lakini hajawahi toa fungu la kumi.
He has been leading us in praise and worship, but never.
Amekuwa akituongoza katika ibada ya sifa na maabudu, lakini hajawahi toa fungu la kumi.
One time we went to these big meetings in Nigeria.
Wakati mmoja tukakwenda kwa hii mikutano mikubwa sana kule Nigeria, zinaitwa Shiloh.
They are called Shiloh. So Bishop Oyedepo was talking to the pastors.
Kwa hivyo Askofu Oyedepo alikuwa anazungumza na wachungaji.
And he said, if you have a leader who is not a tither, they are releasing curses to people.
Akasema iwapo una kiongozi ambaye si mtu wa fungu la kumi, hao wanaachilia laana kwa watu, nenda waambie wakae chini na wajifunze, na wakianza kutii warudishe kwa uongozi.
Go and let them sit down and let them learn. After they begin to obey, put them in leadership. We said, well, what?
Tukasema we wale
You see, tithing is a matter of life and death.
wajua kutoa fungu la kumi ni swala la kufa kupona.
Tithing reveals your faith in God,
Kutoa fungu la kumi hufunua wazi imani yako kwa Mungu,
reveals your maturity in God.
pia huweka wazi ukomavu wako kwa Mungu.
Thank God because you are here when we were starting church.
Ashukuriwe Mungu kwa sababu ulikuwa hapa tukianza kanisa.
But don't just be available, but be valuable.
Lakini usiwe tu unapatikana, kuwa wa thamani.
Let me give you three benefits of tithing.
Wacha nikupe faida tatu za kutoa fungu la kumi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So if your heart is hearing like, let it just out completely.
Kwa iwapo moyo wako unahisi kakakaka, basi wacha ukakekake na utoke, usijizuilie.
Don't hold it. Somebody saying that I saw something on WhatsApp that sijui niseme nitoke or something of the kind. Just look at your neighbor and tell them, wacha ikutoke.
Niliona kwenye mtandao mtu anasema atisema ikutoke. Angalia jirani, mwambie wacha ikutoke.
Oh. Benefit number one
Faida ya kwanza
is what we call divine ideas.
ni kile tunaita maoni ya kiungu.
You see, a woman who didn't go to school,
Mwanamke ambaye hakuenda shuleni,
God can give her an idea
Mungu anaweza kumpa maoni ya kupika mandazi ama kodi ya kupika mandazi.
of cooking mandazi. And then she goes there and starts cooking mandazi.
Anakwenda pale alafu anaanza kuyapika mandazi,
And then everybody, people will be sending from the banks, they are sending for the mandazi.
na kila mtu kote kote atakuwa anaitisha yale mandazi,
And God will flourish her.
na Mungu atamnawirisha.
Now, God is not looking at the big or the small.
Kwa hivyo Mungu hatafuti mkubwa wala mdogo,
He's looking at the faithfulness.
yeye anatafuta aliye mwaminifu.
I'm finishing.
Namalizi.
Benefit number two
Faida nambari ya pili
is divine health.
ni afya ya kiungu.
Don't let people getting tired all the time, looking for you, coming to the hospital.
Usiwafanye watu wakachoka kila mara kuja kukutazama kule hospitalini.
I'm not saying that we don't visit the sick, huh?
Sijasema kwamba hatutembelei wagonjwa, lakini sikize,
But listen to me. God has a way, my brothers and sisters.
Mungu ana njia yake, kaka zangu na dada zangu.
Oh, Shadabakata. Me, I'm talking to this and I'm not your pastor.
Unajua nakuongelesha hivi, lakini mimi si mchungaji wako.
God can keep you healthy.
Mungu anaweza kukuhifadhi katika afya nzuri na kuambia
I'm telling you, take this seriously.
chukua hili kwa kumaanisha.
Let us release this stinginess that was with our grandfather. Let's release it and let it go.
Acha tuache huu uchoyo ambao ulikuwa mababu zetu, tuache uende.
You will begin to live a life of abundance. I'm telling you.
Utaanza kuishi maisha ya utele, na kwambia hiyo ni sehemu yako katika jina la Yesu.
That is your portion in Jesus' name. I said that's your portion in Jesus' name.
Nasema hiyo ni sehemu yako katika jina la Yesu.
Let abundance locate your life.
Acha utele ukutafute maishani.
Let abundance locate your shop.
Acha utele utafute kanisa lako, duka lako.
Let your abundance locate your job.
Acha
Giving.
Kwa hivyo ni lazima ujifunze kukua katika kutoa kwako.
When you didn't have a job,
Kama wakati hukuwa na kazi, ulikuwa unatoa 20, 50.
you used to give 20 shillings, 50 shillings. Even when you got a job, you are still giving 50.
Hata wakati ulishapata kazi bado unatoa 50.
Oh.
Oh.
I'm not saying that we don't give. You understand me, isn't it?
Sijasema usitoe 50.
When God takes you here, behave like there.
Wakati Mungu anakuweka hapa, basi enenda kama hiyo nafasi ambayo umewekwa.
When God takes you here, don't behave like here.
Mungu akiweka pale juu tena, usikuwe na tabia za pale chini.
I know you heard me.
Najua ulinisikia.
Tap your neighbor and tell them, behave kama level.
Guza jirani, mwambie behave kama level.
Where nini bana? You will find a very good brother, very good sister in the church, but they are giving. We have to grow in our giving.
Najua unaweza pata kaka mzuri, dada mzuri kanisani, lakini kutoa kwao, lazima tukue katika utoaji.
You can hate me,
Waweza nichukia
or you can allow yourself to change.
ama ujiruhusu kubadilika.
Benefit number 3 of tithing.
Faida ya tatu ya kutoa fungu la kumi.
And then I call it done.
Alafu niite kwamba imemalizika.
Uncommon favor.
Kibali kisicho cha kawaida.
Uncommon favor.
Kibali kisicho cha kawaida.
Uncommon favor.
Kibali kisicho cha kawaida.
Thank you, Jesus. Stand to your feet.
Simama kwa miguu.
I put you in front, in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I make room for two. I make room for two. Thank you, Jesus. You and I, Jesus. You are all that matters. Lift up your hands.
Inua mikono yako.
You are all that matters. I make room for two.
I make room for two.
You and I, Jesus.
You and I,
Jesus, you are all that matters.
Put you in front
Shalakosaliasha.
of
My melody, you are all that matters. Hey, you are all that matters. I make room for two.
I make room for
For two. You and I, Jesus.
You and I, Jesus.
You are all that matters. Ha! You are all that matters. Oh, oh, oh. You are all that matters. Oh,
You are all that matters.
oh, oh,
You are all that matters. You are all that matters.
I want to ask right now that if you're here and
Nataka niulize kama uko hapa
in great humility or you got saved, but your salvation is shaky, shaky,
ama uliokoka lakini wokovu wako ni wa kuyumba yumba,
you're not sure of it,
huna uhakika na wokovu wako,
I want to pray with you.
nataka niombe nawe.
Lift up your hand if there is somebody like that.
Inua mkono wako iwapo uko kama hivyo hapo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If you're lifting up your hand, lift up your hand high.
Iwapo unainua mkono wako, inua juu zaidi,
And if you're lifting, just come right here.
na kama umeinua basi njoo hapa.
You are not saved, or you got saved, and your salvation is not really.
Hujaokoka ama uliokoka na wokovu wako unayumba yumba, njoo hapa niombe na wewe.
Come right here, I'm going to pray with you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
If there is nobody, I believe everybody is saved.
Kwenye hili, shika pale unagonjeka katika jina la Yesu.
Touch where you are sick in Jesus' name. Touch where you are sick in Jesus' name.
Shika pale unagonjeka kwa jina la Yesu.
Let every sickness leave.
Acha kila magonjwa yaondoke.
As they are holding where they are holding as a point of contact, I command in Jesus' name, let that sickness leave.
Wanaposhika pale wameshika kama sehemu ya mguso. Naamuru katika jina la Yesu, hayo magonjwa yaondoke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I command in Jesus' name, every back pain, stomach pain, head pain, leave now.
Naamuru katika jina la Yesu, ama maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo, maumivu ya kichwa, ondoka sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Leave now.
Ondoka sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I command in the name of Jesus.
Naamuru katika jina la Yesu, toka ndani ya hiyo miili, toka ndani ya hiyo miili, kila roho wa magonjwa naamuru katika jina la Yesu.
Out of those bodies. Out of those bodies. Every foul spirit, I command in Jesus' name. Now, this one, God is showing me somebody who is always in his dreams. You are always in your dreams seeing stuff that is terrorizing you.
Na kila mara Mungu.